Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. So bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikiumiza sana mashabiki, lakini pia vimekuwa vikimuumiza sana Zari the Boss Lady ni pale ambapo Zari the Boss Lady aliweza kutoka katika maisha ya Diamond Platnumz na kwenda zake SA South Africa. So kitu hicho hapo, kusema za ukweli, ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kila mmoja hajapenda kabisa tendo lile pale ambalo liliweza kufanyika kwa Zari the Boss Lady kuondoka katika maisha ya Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli ni kitu ambacho kila mmoja amekuwa akijiuliza sana kwamba yale maisha ambayo walikuwa wakitritiwa Zari the Boss Lady kwa Diamond Platnumz, basi yangekuwa maisha mazuri sana, na ni maisha ambayo kusema za ukweli kila mmoja angeweza kufurahi na kila mmoja angeweza kupenda sana yale maisha ambayo yalikuwa yakimtokea Zari the Boss Lady kwa upande wa Diamond Platnumz. So bana, maneno mazito sana ambayo aliweza kusema Zari the Boss Lady ni baada ya Uncle Shamte, lakini pia aliweza kuposti klipu fulani hivi ambayo ilikuwa ikimuonyesha Diamond Platnumz, ikimuonyesha Zari the Boss Lady, ikimuonyesha Diamond Platnumz, ambapo kusema za ukweli ile clip ilikuwa ina refers ya yale maisha ambayo walikuwa wanaishi pindi ambapo walikuwa wote. So kitu kile pale kusema za ukweli kiliweza kumliza sana Zari the Boss Lady mpaka akaweza kucomment kwamba so sad by the way, aliweza kucomment hivyo na maneno mengine mengine zaidi. Kitu hicho hapo kusema za ukweli hata Diamond Platnumz mwenyewe alikiona na ni kama vile alijisikia vibaya na aliweza kutoa chozi lake, kwa sababu ni kama vile Diamond Platnumz aliweza pia kuwazoea watu kama akina Tiffah, watu kama akina Zari the Boss Lady. So kitu hicho hapo kusema za ukweli kisingeweza kuwa simple na mtu yoyote yule ambaye angekuwa na moyo fulani hivi wa utu, lakini pia moyo fulani hivi wa kizungu, basi angeweza kukulia, lakini pia asingeweza kupenda sana kutokana na situation zile pale ambazo zimekuwa zikitoka. So bana, Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya mtu ambaye anaonekana kabisa alifurahia sana kitendo ambacho alikuja kuonana tena na Diamond Platnumz. Kusema za ukweli ilikuwa moment nzuri sana na moment safi sana kwa Tiffah. Na so kusema za ukweli yani katika siku ambayo ilikuwa siku ya huzuni sana, basi ni siku ambayo Zari the Boss Lady aliweza kuondoka pamoja na Tiffah Nillan katika kipande hiki hapa cha Tanzania, kwa sababu ni kama vile watu walikuwa washazoea, ilikuwa ukipita social media zote basi ni issue ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, everywhere ni Diamond Platnumz, Zari the Boss Lady. So kitu hicho hapo bwana kilikuwa kinaleta faraja sana kwa upande wa Zari the Boss Lady, lakini pia kilikuwa kinaleta faraja kubwa sana kwa kila mtu ambaye amekuwa akipenda sana mahusiano yale ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. So kitu hicho hapo kilikuwa kikiweka clear sana na kila mmoja amekuwa akipendezewa nacho, kwa sababu kila mmoja alikuwa anaonekana kabisa akivutiwa na vile ambavyo Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz wamekuwa wakiishi kwa huu muda mfupi wa wiki moja. So kila kitu kilikuwa clear sana na kila mmoja amekuwa akifurahi sana kutokana na Zari the Boss Lady kuja tena katika maisha ya Diamond Platnumz, kwa sababu kila mmoja angeamini kabisa kabisa kwamba labda Zari the Boss Lady asingeweza kuja tena, lakini tumeona kabisa ameweza kuja. So bwana, Tiffah kusema za ukweli amekuwa akiumia sana sana kutokana na Diamond Platnumz, na hii yote ni kutokana tu na yale mapenzi ambayo aliweza kupatiwa ama ameweza kupatiwa na Diamond Platnumz ndani ya muda mchache. Hivyo amekuwa akiumia sana kwa sasa hivi akikosa yale mapenzi ambayo alikuwa akiyapata kwa baba yake, sio akikumbuka zile momenti, akifanyaje, ni lazima tu angeweza kuumia sana, na ndio maana tunaona kabisa Tiffah ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakisumbua sana, ni moja kati ya watu ambao Wamekuwa akitaka kurudi tena Tanzania tena tena na tena, na amekuwa akisumbua kwamba at least basi hata baba yake ampigie kila saa, ampigie tena aweze kukumbuka, hata video call aweze kuongea, kwa sababu ni kitu ambacho kusema za ukweli amekuwa akikimisi sana kutoka kwa baba yake, lakini this time ameweza kupata yale mapenzi kutoka kwa baba yake, so ni kama vile hataki tena kuyaachia yapeperuke na amwache baba yake aondoke. So kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikimkumba Tiffah, kwa sababu ni kama vile tayari ashazoea yale mapenzi mazito sana kutoka kwa Diamond Platnumz. So bwana, kila mmoja amekuwa akiamini kabisa siku Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz wakirudiana, basi itakuwa sasa Tiffah ataweza kupata ahueni sana, kwa sababu kila mmoja anaona kabisa sasa hivi ni jinsi gani ambavyo Tiffah amekuwa akipata tabu sana kutokana na situation hizi hapa, kutokana na kwamba Diamond Platnumz hayupo tena na Zari the Boss Lady. Kwa hiyo ingekuwa sana ngumu kwa Tiffah kuweza kupata ile balance enough kwamba angeweza kufikiria mwenyewe labda akae Bongo muda gani, kwa sababu Tiffah angeweza kuondoka Bongo kutokana na timetable za Zari the Boss Lady. So Zari the Boss Lady asingeweza kukaa tu TZ hali ya kuwa naye pia amekuwa na mambo yake, amekuwa na ofisi zake na kazi zake zimekuwa zikiendelea. So kitu hicho hapo kingekuwa kigumu sana, na ndio maana Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na vitu vingi sana, lakini pia wamekuwa wakiamini kabisa hakuna mtu yoyote ambaye angeweza kuwa convince wao warudiane zaidi ya wao wenyewe, lakini tu Tiffah amekuwa akiingia katikati yao na akionekana Tiffah kama vile inaweza ikawa chanzo cha Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz kuweza kurudiana. So Diamond Platnumz tunaona kabisa amekuwa akimpa moyo Tiffah na kuonekana kama vile labda atakwenda kumsalimia sana, atamfanyia nini sana, kwa sababu tunaona ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akimpa mapenzi mazito sana Tiffah na amekuwa akimpenda sana Tiffah. So kitu kile pale pia kinaweza kuwa chanzo mojawapo cha Tiffah kumkumbuka sana baba yake, kwa sababu tuliona kabisa Nillan ni mmoja kati ya watu ambao kama walikuwepo lakini kama vile hawapo, kwa sababu tumeona ni muda mchache sana ambao watu wale pale waliweza kubang, lakini kwa upande wa Tiffah na Diamond Platnumz tumeona kabisa waliweza kuenjoy vya kutosha na kila mmoja kama vile aliweza sana kumzoea mwenzake. So kitu hicho hapo tunakiona kabisa kwa Diamond Platnumz na Tiffah ni watu ambao wamekuwa wakishibana sana kutoka kwenye social media, Insta na kila kitu, lakini mpaka hapa hapa live ni watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakipendana sana. Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na update hii hapa ambayo ni wewe nimeweza kukupatia? So nina imani kabisa utakuwa na vitu vingi sana vya kuweza kuzungumza hapo chini. So unaweza kudrop comment yako hapo chini na kusema chochote kile ambacho wewe unathinki kabisa kwamba unakifikiria katika kichwa chako, lakini pia usisahau kwamba utumie lugha fulani ambayo itakuwa haina matusi, lugha fulani nzuri, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.